Mkutano kama huu unaouona huu wa watu, usiku kama huu, watu wamekaa chini, wamekaa chini na panauma. Angeambiwa mtu aje akae tu hapa na hakuna maulidi, wallahi baadhi yenu mngegoma, msingekaa. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad mmekaa. Mkutano mkubwa huu, nimeeleza jana, ndiyo mkutano wa tofauti na mikutano yote duniani. Hakuna mkutano kama wa namna hii. Na tofauti yake ni kwamba kwenye kikao hichi kila mtu lengo lake anapata, bimukhtalafi makasidikum, na tofauti ya malengo mlionayo hapa hakuna atakayekosa. Hapa kila mtu, msifikiri mmekuja kwa lengo moja. Hapa mmekuja na malengo tofauti. Kuna mtu akija hapa lengo lake anataka kuja kuona sura za mashehe hapa, kwa sababu wengine wanaonekana kwenye TV tu, lakini akienda maulidini atawaona live kabisa. Alokuja kwa nia hiyo naye huyo naye kapata, maana mashehe ndio hawa mnawaona. Na msifikiri watarudi wale wa zamani, ndio hawa hawa saizi, hakuna wa zamani kurudi. Usifikiri fikira yako utamuona siku moja Sheikh Hassan bin Amiri hapa, la. Usifikiri utamuona Al-Habibu Omar bin Sumeti hapa, la. Ukitaka shekhe siku ni Sheikh Muhammad Mwerekwa ndio utakayemuona, na Sheikh Mbwera ndugu yangu ndio yupo, ndo hawa. Mie simo, mimi nawapenda tu, lakini mie sio miongoni mwao. Uhibbu ulama wa lastu minhum, nawapenda mashekhe, mimi sio miongoni mwao. Aliyekuja kwa nia ya kuona mashekhe kapata. Lakini yuko mtu yeye ni mpenzi wa Qur'ani Karim kama mimi, na anayeishika roho yangu akisoma Qur'ani ni huyu mtu huyu. Huyu Mwenyezi Mungu amuongezee sana umri. Anaibeba roho yangu mpaka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu akisoma huyu. Napata tabu nikimsikiliza, tabu inochanganyika na raha, basi nakuwa sijielewi mie nani anaposoma huyu. Minan nasi man yuhibbu an yasma'a al-Qur'ana al-Karima yutla. Kuna mtu kaja hapa lengo lake asikize Qur'ani tu. Aliyekuja kwa nia hiyo naye kapata, kwa sababu Qur'ani imesomwa. Lakini mtu kaja mwingine anataka kusikia Shamail Sharifa, azisikilize sifa njema za Mtume Muhammad, na huyo naye vile vile naye atapata. Wako wengine ni walevi kwa hizi kasaidi na anshadi na tari, wanaona raha zikipigwa, na tuko wengi, na aliyekuja kwa hiyo nia naye kapata. Lakini kuna mwingine anajua hudhuri kama hii haiwezi kukosekana dua, itaombwa dua mwanzo au mwisho wa hadhara, dua ipo. Na yeye huyo ana deni la TRA na pengine ahadi ni kesho, kesho holiday sio? Mwingine ana deni kodi ya nyumba imefika muda wa kulipa, na mwenye nyumba mtata ajabu, na kesho ndo siku yenyewe. Lakini anajua maulidini dua itaombwa, angalau Mungu atanisaidia. Kuna mtu kafuata dua tu hapa, na alofuata dua naye atapata. Lakini wengine hapa wapo, hayo yote si haja yao. Dua ombeni, twari pigeni, mawaidha sikilizeni, someni Qur'an. Yeye huko kote sio kilichomleta. Yeye ana uhakika mwisho wa hadhara kule atainuka mtu hapa aseme istawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami al-akli washurbi, swafu zitapangwa hapa. Yuko mtu kaja na hadafu hiyo, na alokuja na nia hiyo naye atapata tu. Sasa mimi kwa macho nimeona masufuria pande gani sijui nilivyokuja hapa. Nimeona masufuria hapa na macho ninayo. Mwingine pengine hujaona. Sasa haiwi kwa kuwa hujaona ndo vitu havipo. La, kad tunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Anaweza mtu kuona kama jua halipo, kumbe macho yake mabovu. Aingie ndani akapumzike. Wenye macho wataona. Mliokuja hapa kusubiri nukta ya mwisho ile ya pointi 3 zile, na nyie mtapata. Hii ni hadhara tofauti na hadhara zote duniani. Usilinganishe mkutano huu na mkutano wa siasa. Kwenye mkutano wa siasa bana, unaweza kwenda mkutanoni akasema mtu usiyemtaka na akasema maneno usiyoyataka, ukabaki una uchungu na kufanya huna. Mkutano wa mpira ndo kabisa, unaweza ukenda ukarudi unalia, unarudi na uchungu mkubwa. Ule mmoja katika sahib zangu kanambia, Sheikh bana, sikiliza, mimi sipendi mpira kweli, lakini ikifungwa Simba naumia. Kanambia mimi mpira sipendi, lakini Simba isifungwe naumia kweli. Nikamwambia si kweli, unapenda mpira usemi tu. Lakini hiki ni kikao cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.